Mwingine kuwa salama. Kwa hiyo tunaweza kusema mtu anapofanya ukatili kwa mtu mwingine, maanake anaondoa uhalali au usalama wa mtu mwingine. Sasa inawezekana ni according to the kulingana na imani au kulingana na sheria. Kwa hiyo haya mambo yote yamejaa pamoja. Ni mada nzuri ambayo inaweza kutupeleka sehemu nzuri sana. Yeah.
Tuna nafasi ya imani katika mapambano dhidi. Wewe ni kiongozi wa kiroho. Imani tunaizungumzia imani. Imani inaonekana kutoweka hasa ukatili. Ukatili umechukua nafasi kubwa.
Umeongezeka.
Tunasikia leo huku, tunasikia huku, tunasikia huku.
Yeah.
Imani nafasi yake iko wapi katika ukatili?
Kwanza nafasi ya imani ipo katika kukemea. Ya nafasi kubwa ya imani ni kukataza mabaya. Sasa ukiona mabaya yamekuwa mengi, manake imani haijafanya nafasi yake inavyotakiwa, kwa sababu imani na watu wanaoifanya. Kwa hiyo mfano Biblia inasema hivi kwenye Mathayo 24 mstari wa 12 inasema, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi umepoa. Kwa upendo wa wengi ukipoa, manake tayari tatizo linatokea. Upendo unapopoa, manake kuna mtu anaondoa upendo. Sasa nafasi ya imani au ya viongozi wa dini au wa kiroho, kazi yao ni kufundisha upendo uongezeke ili kuzuia kinachoondoa upendo. Kwa hiyo kuna matendo mengi ambayo yanaondoa upendo, na tunaweza kusema asili ya imani inayoondoa upendo ni shetani. Lakini kuna vitu ambavyo wigo wa mwanadamu inawezekana pia sio shetani, inawezekana ni maadili yamemonyoka. Na maadili ya watu wengi kwa sababu yamemonyoka, unakuta hakuna upendo unaofanya ukatili uondolewe. Kuna maisha yanayofanya upendo uondolewe. Upendo ukipungua kwako Emmanuel, mtu anaweza kufanya chochote kibaya, hana uoga. Kwa nafasi ya imani ni kukemea matendo yote maovu na imani zisizokuwa nzuri, zisizo entertain upendo, zisizofanya mtu mwingine aishi. Kwa hiyo imani kazi yake ni kuwasaidia watu kuelewa umuhimu wa amani na umuhimu wa upendo. Hiyo ni nafasi kubwa sana ambayo tunatakiwa tuwe nayo.
Neno la Mungu linasemaje kuhusu imani na mtu ambaye anatenda ukatili? Na tutarudi kuangalia pia kwa nini mauaji yamekuwa yakiendelea ama ukatili umekuwepo, lakini mtu angalie neno la Mungu linasemaje, kwa sababu wengi kwa ukizungumza nao wanakuambia hivi sasa imani imetoweka, imani imetoweka. Sasa tunajiuliza hii imani iliyotoweka ni ipi?
Ni ipi?
Neno la Mungu linasemaje kuhusu hii imani ambayo inaambiwa kwamba inatoweka yani?
Ya, mfano tumezungumza habari ya ukatili pale. Kwenye amri 10 za Mungu kuna amri inayosema usiue.